Bana, mpaka kufikia hivi sasa ni dhahiri kabisa kwamba lile penzi la Ben Pol pamoja na Anerlisa halipo tena, ama ile ndoa ambayo tulikuwa tukiifahamu kati ya Ben Pol na Anerlisa haipo tena. Japokuwa ilikuwa ni ndoa ya kisirisiri iliyofungwa kisirisiri na kuhudhuriwa na watu wachache mno, lakini tulikuwa tunajua kwamba ni watu ambao walikuwa wanapendana sana mpaka kufikia hatua ya kuoana na mahusiano yao yalikuwa very serious. Lakini siku za hivi karibuni kulitokea dosari katika mahusiano yao, japokuwa kipindi cha kati hapa walikuwa wameachana, lakini wakaja wakarudiana. Lakini hii sasa hivi imekuwa ni serious baada ya kila kitu sasa kusemekana kwamba kufika mahakamani na kila mmoja kuonekana kwamba ameumizwa na mwenzake. Lakini zaidi Anerlisa ameonekana amechoshwa kabisa na vitu ambavyo anaviendeleza Ben Pol, na hatimaye amefungua shauri, ametoa barua kupitia mwanasheria wake, yani tayari amesha shtaki kwa mwanasheria wake kwa namna moja ama nyingine. Hii kesi ipo kisheria zaidi, na ametishia kumshtaki Ben Pol na amemtaka aombe radhi kwa vitu vyote ambavyo amevifanya, ambapo amepewa siku 14 tu. Na baada ya hili hapa kutoka kwa Anerlisa, baada ya barua kutumwa kutoka kwa wanasheria wake Anerlisa, tukaona Ben Pol pia kuna ujumbe ambao ameutuma, unaona, na viongozi wake. Ben Pol kwa mara ya kwanza kabisa amezungumzia ishu inayoendelea kati yake yeye na Anerlisa. Tulikuwa tunasikia sikia tu, lakini Ben Pol hakuwahi kuzungumza, lakini hii hapa ni kwa mara ya kwanza. Na hope ni mfuatiliaji mzuri, japokuwa sijawahi kuzungumzia hii story, lakini kuna vitu vingi sana hapa kati vimetokea kati ya wawili hawa. Ben Pol alikuwa akipiga vijembe sana, lakini pia akamhusisha hadi Ommy Dimpoz katika hii issue. Watu wakawa wanajiuliza kwani imekuwaje mpaka Ommy Dimpoz kuhusishwa? Kuna kitu ambacho alikipost watu moja kwa moja wakahisi kwamba huenda basi Ben Pol kuna kitu amekizungumza kuhusiana na Anerlisa pamoja na Ommy Dimpoz kwamba wako kwenye mahusiano ama ni vipi, unaona. Kwa hiyo hayo yote ameona Anerlisa anazidi kuchafuliwa, kwa hiyo bora tu aamue kuzungumza, siendelee kukaa kimya kwa sababu atazidi kuchafuliwa. Bora kama kuachana tuachane kwa amani. Na ni dhahiri kabisa kwamba hawa watu hawajaachana vizuri. Yani hawajaachana vizuri kabisa, na ndio maana kila mmoja anakuja juu kwa mwenzake, especially Ben Pol. Lakini sijajua kwa upande wa Anerlisa, lakini unaona kila mmoja anazungumza lake kwa mwenzake. Kwa yani huenda kuna kitu ambacho kipo katikati hapa ambapo hawajamaliza vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna ile hali fulani hivi mkiachana basi mnaanza kuchafuana na vitu vingine kama hivyo. Sasa kabla sija kuendelea kwenye ujumbe wa Anerlisa, hiyo barua kutoka kwa mwanasheria wake, na kabla sijaenda kwenye ujumbe wake Ben Pol ambao umepostiwa katika Instagram page yake kuhusu issue za mahakamani na issue za talaka, ngoja nikukumbushe Anerlisa kuna siku aliposti kitu, na hii ni baada ya Ben Pol. Kuna siku alimposti Ommy Dimpoz, then akaandika kwamba malengo yako ya mwaka ni kufanya kolabo na Fally Ipupa na kumzalisha A, kizazi unacho. Yani alikuwa anamwambia Ben Pol kwamba miongoni mwa malengo yako ni kufanya kolabo na Fally Ipupa, lakini pia na kumzalisha A, kizazi unacho. Sasa A hapa iliyo yeye hajaandika kirefu kwamba ni Anerlisa ama A ni stand for what, lakini watu wamefikiria labda ni Anerlisa. Sasa ni kwa nini Anerlisa amehusishwa na Ommy Dimpoz? Je, alisikia tetesi kwamba miongoni mwa watu ambao wanamtaka ama walikuwa kwenye mahusiano labda au Anerlisa alicheat nao ni Ommy Dimpoz, ama ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Kwa hiyo maswali ni mengi sana ambayo alikuwa anajiuliza. Hatujakaa sawa Anerlisa akaja Bongo, yani alivyokuja Dar es Salaam akaandika huo ujumbe wa Kiingereza ambao alikuwa anamaanisha kwamba nataka niweke wazi kwamba nimesaini chochote kile nilichotaka kusaini na sitamani kuhusishwa na mtu yeyote. Ila muhimu kwa sasa ni career yangu, kwa maana ya kwamba ni kazi yake na biashara zake na amani yake. Kwa hiyo alirudi then akaandika huo ujumbe. Kwa hiyo huenda Ben Pol tayari alishaandaa vitu fulani ambavyo vilimtaka Anerlisa aweze kusaini. Ila kwa kuwa Anerlisa kwa kipindi hiki hakuwa Bongo, basi alivyokuja Dar es Salaam ndo akaweka wazi kwamba amesaini chochote kile ambacho kilimtaka yeye akisaini, na hatamani tena kuhusishwa na issue yoyote ama na kuhusishwa na mtu yoyote ile. Kwa muhimu sasa hivi yeye ni kazi yake pamoja na amani yake. Cha muhimu ni career yangu, my career and my peace, ndo kitu ambacho alikiandika. Sasa hatujakaa sawa, ndo tunaona hiyo barua ambapo imemtaka Ben Pol sasa, unaona, kutoka kwa ni mwanasheria na Ni mwanasheria wa mfanyabiashara huyu Anerlisa Muigai, anaenda kwa jina la Hamiza Jabir kutoka kwenye kampuni ya Avis Legal. Nimesikia mahojiano yake na chombo fulani cha habari ambayo imetoa taarifa ya kumtaka mwimbaji huyo na wa muziki Ben Pol kuacha mara moja kutaja jina la mteja wao huyo wala kulizungumzia. Na amesema kwamba Anerlisa anadai kuwa taarifa nyingi za uongo zimekuwa zikisambaa mtandaoni kuhusu mteja wake huyo ambaye ni taarifa ya mfanyabiashara mkubwa nchini Kenya. Yaani tuseme Anerlisa amepeleka madai kwa mwanasheria wake, na hii kampuni ya Avis Legal nadhani si mara ya kwanza kuisikia, mara nyingi sana huwa inapewa madai haya na inasimamia kesi nyingi sana za wasanii. Unaona ni kampuni kubwa kidogo. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya kazi na Anerlisa, unajua ni mwanasheria wa Anerlisa pia. Kwa hiyo ndo hivyo, imetumwa barua imemtaka Ben Pol aweze kuomba radhi, lakini na mara moja aache kumzungumzia kwa namna ya picha, kwa namna ya video ama namna yoyote ile ya kumwandika na kumchafua. La sivyo basi atamfungulia madai ama atamfungulia mashtaka, na amempa siku 14 tu kwa mujibu wa inavyosema. Ukiachana na Anerlisa sasa, kuna ujumbe ambao umepostiwa kwenye Instagram page yake Ben Pol. Aliandika tu taarifa, unaona, then akaendelea kuandika kwamba April tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2021, taarifa shauri la taraka. Ben Pol angependa kuthibitisha uwepo wa shauri la taraka dhidi ya mke wake linaloendelea katika mahakama ya mwanzo hapa Dar es Salaam. Mahakama bado haijatoa taraka ama maamuzi yoyote mpaka pale litakaposikilizwa na kukamilishwa. Masuala haya ni ya binafsi sana, na kwa kuwa shauri linaendelea mahakamani, Ben Pol asingependa lizungumzwe zaidi kwa heshima ya pande zote na kwa kuheshimu kazi ya mahakama. Pia anaomba nafasi na faragha kwake na kwa familia katika kipindi hiki kigumu. Anawashukuru wote kwa uelewa na pia kwa familia, marafiki na mashabiki wote kwa sapoti mnayoendelea kuionyesha uongozi wa Ben Pol. Lakini kwa chini pia aliandika hiyo taarifa kwa lugha nyingine ya Kiingereza. Ameandika kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Na kwa namna ambavyo imeandikwa unaona kabisa labda simu yake kwa muda huu inashikwa na viongozi wake, kwamba yeye hahusiki na posti yoyote ile, labda hawataki kumwona labda Ben Pol akiendelea kufanya vitu zaidi, kwa sababu unajua pale unapoumizwa, kuna mwingine akiumizwa anaona yeye haueni yake kuendelea kumzungumzia yule mtu ambaye amemuumiza ama kufanya malipizi kwa namna moja ama nyingine. Kama yeye alichafuliwa basi na yeye anachafua. Na ndio maana kuna mambo mengine unaambiwa kwamba ikitokea kipindi mmekorofishana, basi kama huwezi kuvumilia bora hata uachane na mtandao na mambo ya mtandao, yani ukae mbali kidogo ili uweze yani kama huwezi kukabiliana na changamoto zozote zile ambazo utakutana nazo kwa kipindi hiko. Kwa hiyo na vile Anerlisa amemtaka Ben Pol asimzungumzie kwa namna moja ama nyingine, basi labda ndio maana simu yake imeshikwa na management yake. Sasa hivi ndo simu yao wana manage wao na posti zote, na ndio maana hata hii taarifa the way ilivyoandikwa imeandika Ben Pol angependa, sio kwamba mimi Ben Pol napenda, ni kwamba taarifa hii imeandikwa kutoka kwa uongozi. Hapa mwishoni amemalizia uongozi wa Ben Pol na imethibitisha kwamba tayari kesi hiyo tayari ipo kwenye mahakama ya mwanzo, lakini mahakama bado haijatoa taraka wala maamuzi yoyote mpaka pale litakaposikilizwa na kukamilishwa. Sasa sielewi Anerlisa anasema amesaini kitu gani, mimi sielewi. Labda issue za awali tu, ila za kutoka mahakamani bado zinaendelea. Kwa hiyo unaona ni namna gani haya mambo yanazidi kuwa makubwa. Na kwenye hii posti comment zimekuwa limited. Yaani unafahamu kuna privacy nyingi sana nanilia Instagram, kwamba yani ukitaka watu wasicomment basi unaweza tu kufanya setting then mtu yeyote hawezi kucomment. Na ndio maana hata hapa pia kuna comment za watu wachache sana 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 walio comment, wengi wao ni wasanii. Kuna comment 6 tu kwa mimi ninavyojua, na ujumbe huu hapa ambao tayari ushapita masaa na ni ujumbe wa aina hii, basi mimi yani ni kwamba tayari kungekuwa na comment nyingi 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 sana, hasa kwa issue ambazo zipo kama hizi ambazo watu wanazipenda, unajua, na kuzifuatilia sana. Lakini mpaka sasa hivi kuna comment 6 tu. Hebu just imagine. Kuna comment ya Liliomi amesema Mungu akuongoze katika kuvuka kila gumu mbele yako. Kuna comment nyingine huyu hapa ya Sara akaandika stay strong mdogo wangu, everything will be well, akaweka pale Joshua 1:9. Kuna MC Polepole akaandika pole sana kaka. Kuna huyu hapa Feti akaandika all in well. All will be well Ben. Kuna Sud Brown akaandika du pole sana. Kwa unaona kabisa kwamba yani comment ni Chache sana na wao hawakutaka watu waongee mengi sana kwenye upande wa comment. Kwa hiyo Ben Pol sasa hivi nina uhakika kwamba simu yake ama Instagram page yake inamenejiwa na uongozi wake, na waliotoa hiyo taarifa sio Ben Pol bali ni uongozi wa Ben Pol. Kwa upande wa Anerlisa amemtaka Ben Pol aweze kuomba radhi kwa vitu vyovyote vile ambavyo amevifanya. Huenda kuna vitu vingi sana ambavyo amevifanya kwa ajili ya kumchafua Anerlisa ama kumzungumzia vibaya kutokana na mambo yanayoendelea kati yao, ambapo Anerlisa amechukizwa, na ndio maana hata ule ujumbe wake alioandika kwamba hatamani kuhusishwa na kitu chochote kile, kwa maana ya kwamba anasema kabisa kwamba nataka niweke kila kitu wazi, kwamba amesaini kila kitu na hataki kuhusishwa tena. Muhimu sasa hivi ni career yake na peace yake na amani yake. Unaona kabisa ni ujumbe ambao alioandika akiwa na kama pressure fulani hivi, yani reaction yake ilikuwa ni kama ya hasira fulani. Kwa hiyo huenda hakupendezwa kabisa na vitu ambavyo anaviendeleza Ben Pol vya kumzungumzia ama kuzungumzia ndugu zake ama kuhusisha watu wa karibu yake, na ndio maana hata kwenye Instagram page yake Anerlisa amefuta picha zote ambazo zinamhusu yeye pamoja na Ben Pol. Hakuna sura hata moja Ben Pol, lakini zaidi amemunfollow kupitia Instagram page yake. Yani katika wale watu waliobaki pale wamebaki kama watu watano ambao wamewafollow, Ben Pol hayupo. Yeye amefollow watu watano tu Instagram yake, hayupo Ben Pol, ina maana amemunfollow kwa namna moja ama nyingine, hataki tena kusikia ama kuona chochote kutoka kwa Ben Pol, na ndio maana amemwomba pia Ben Pol asiendelee kumchafua ama asiendelee kumzungumzia kwa namna ya picha, maneno au video. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, ni